Kuna wale wagonjwa wa kisukari ambao hawapendi dawa kabisa, yaani hata kama sukari yake itakuwa iko juu, mwelekeze tu chakula gani yale, afanye mazoezi, anywe maji mengi, lakini sio kutumia dawa. Inawezekana ni dawa za hospitali, inawezekana ni mitishamba. Hataki kabisa masuala ya dawa. Na ushauri wangu ni upi, ama ukweli ukoje kwa mtu mwenye kisukari pamoja na matumizi ya dawa? Inawezekana nimekuwa nikizungumzia sana chakula, ukafikiri mimi sitaki utumie dawa, sitaki utumie virutubisho, sitaki utumie mitishamba. No. Kuna ukweli ambao inabidi uuelewe. Cha kwanza, tatizo la kisukari sio tatizo linaloweza kutibiwa kwa dawa, ila dawa zina umuhimu wake. Ukitegemea dawa halafu usiwe mzuri katika lifestyle yako, hasa kwenye ulaji, utakuwa mtu wa dawa milele, kwa sababu hakuna dawa inayotibu kisukari bila huyu mtu kubadilisha lifestyle yake. Haijalishi ni mitishamba, ni dawa za wapi, ni virutubisho vya wapi, hakuna dawa ya kukuponya kisukari alafu ukarudi kula kila kitu ama ukaendelea kula kila kitu. Na ikitokea ujue ni immune booster zimepandisha kinga za mwili wako, zimeusaidia mwili wako kupata nguvu kwa kipindi fulani, ni kama umepata partial remission. Baadaye tatizo litakurudia. Kama wewe ni shuhuda wa hicho kitu, comment niambie hii ishae kunitokea, ili wengine wanielewe, kwa sababu kuna watu wamepata kisukari juzi, mwezi uliopita, miaka miwili iliyopita, wanaendelea kuwinda dawa, lakini lifestyle yao hawataki kuguswa. Maanake wana mapenzi na vyakula vilivyowakuza, ingawa vimegeuka kwa dhuru. Sasa basi, dawa zina umuhimu katika mlengo ufuatao. Kipindi cha mwanzo unapokuwa haujaudhibiti ugonjwa, mimi kama umeshaanzishiwa dawa sikushauri uache. Na hata kama hujaanzishiwa, kama sukari iko juu, unajitahidi kwenye diet bado haikai vizuri, ingia kwenye dawa. Kama ni za hospitali, kama ni mitishamba, is okay. Tumia dawa, lakini zione dawa kama njia ya mpito unapokuwa unajenga na kuimarisha mwili wako. Kama ambavyo mjenzi wa daraja ana uwezo wa kutumia mbao kwenye zile nguzo zake za zege na nondo, alafu baadaye anakuja kutoa yale mambao, anaacha zile nondo zinasimama peke yake, zile nguzo imara. Basi the same na kwako. Kipindi cha kufanya tiba ya kutokomeza ugonjwa wa kisukari, hakuna ubaya kutumia dawa. Yes, baadhi zinaweza kuwa zina madhara, lakini madhara yake ni pale ambapo utazitegemea for life. Lakini kama ni njia ya mpito tu unapokuwa unaimarisha mwili wako, sio mbaya, zitumie. Itakapofika swala la kuziacha, hata kama unazipenda, hata kama mtaalamu wako anapenda utumie dawa, atakuondolea tu, kwa sababu sukari yako itakuwa iko normal, na ukiforce kutumia dawa unaweza ukaishusha zaidi ukapata madhara. Kwa hiyo dawa usiziogope, tumia kama njia ya mpito. Baadaye daktari wako atakuwa anakupunguzia dawa na kupunguzia dawa, itafikia stage atakustop, hautahitaji kutumia dawa. Kama ni mitishamba, tumia, inakusaidia, sio ya mimea gani, sio maua gani, tumia. Na kama umetumia aina fulani ya dawa zile za hospitali za mitishamba, hazishushi sukari kama ambavyo inatakiwa. Inawezekana usugu wa ugonjwa wako ni mkubwa, nenda upewe dawa aina tofauti, wakurekebishie dozi. Kama ni utumiaji, pengine utumie mara mbili, watakueleza, atakwambia huyo mtaalamu wako. Lakini dawa usiziache ghafla. Na faida yake ambayo unaweza nisisahau kukwambia ni kwamba kuna wakati sukari yako inaweza kuwa inapandishwa na kiwanda cha ndani. Kumbuka tunapandisha sukari kwa vyanzo viwili. Vyanzo vya nje ambavyo ndio sababu kubwa ni ulaji. Ulaji mbovu ambao umeambiwa kula ugali kidogo, mboga nyingi, ulaji wa vyakula ambavyo bado hujakubali kuviacha, unywaji wa vinywaji ambavyo bado sio vizuri, matunda ambayo bado sio mazuri, hivyo vinapandisha sukari. Ndio maana tunasema lazima ubadilishe lifestyle. Lakini cha pili kinachopandisha sukari ni chanzo cha ndani. Unapokuwa na kisukari, mwili wako huo unazalisha sukari nyingi sana ya ndani kupitia kiungo kinaitwa ini. Kuna sukari inaitwa glycogen ambayo huwa imetunzwa kwenye ini, huwa inamiminwa sana kwenye damu, lakini hata kama ikiisha hiyo, ini lako lina uwezo wa kubadilisha vyanzo vingine na kutengeneza sukari Ili kukusaidia. Manake ni kama mwili unaona wewe umekosa chakula, seli zako zinachakaa. Kwa hiyo ini linaanza kukupambania kwa kuzalisha sukari ya ndani ili kwenda kuokoa seli zako zisihangaike. Kwa hiyo dawa hizo za hospitali ama hizi za mitishamba za virutubisho zinaweza zikawa ina msaada katika kulipoza ini ili lisiendelee kuzalisha sukari, na wewe sukari ya nje isiingie na mwili uingie kwenye matengenezo, zile homoni nzuri zipande, mwili uingie kwenye service, na baadaye hizo dawa zitakuwa hazina nguvu kwa sababu mwili utarudisha uasilia wake. Japo sio wote, kuna baadhi wanaweza hata hospitalini baada ya kugundulika na sukari naambiwa hatukuanzishi dawa kwanza, nenda katumie vyakula. Kwa nini? Wanaangalia, sio wote wanazalisha sukari nyingi ya ndani, lakini baadhi inakuwa hivyo. Lakini pia unapokuwa unatumia dawa za kucontrol sukari, unakuwa unafanya diet vizuri, wewe unaweza kuongeza speed ya kufikia malengo kuliko mtu ambaye ameacha dawa ghafla akajikita kwenye chakula tu. Inawezekana pia akachelewa kupata matokeo kwa sababu bado viwango vya ndani vinazalisha sukari nyingi. Lakini pia dawa zinakusaidia kwenye kuzuia madhara. Wewe ni mzuri kwenye chakula, lakini bado sukari yako haijawa normal. Hujui kama kitendo cha sukari kuwa zaidi ya 7 kuna madhara yanaendelea hata kama huyaoni. Lakini dawa zinasaidia pia kulinda usipate madhara haraka ya ugonjwa. Naamini umenisoma. Naitwa Sam Nature. Kama unahitaji kupata tiba ya kutokomeza tatizo la kisukari, chukua namba kwenye bio tuwasiliane, au comment neno program, nitakupa utaratibu, tutawasiliana then nitakupa mwongozo wote na nitakuingiza kwenye usimamizi maalum ili uweze kwenda hatua kwa hatua kuuaga kabisa ugonjwa wa kisukari. Ni mimi Sam Nature, turudi kwenye nature.